Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unagusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo. Mimi naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, na miongoni mwa taarifa za kimichezo, hatimaye TFF yamtangaza refali wa mechi ya Simba na Yanga. Iko wazi kesho nchi itakwenda kusimama kushuhudia mchezo wenye hadhi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Hii ni dabi ya Kariakoo, at the same time unaweza ukaita pia ni dabi ya Dar es Salaam. Iko wazi, dabi ni michezo unayokutanisha timu zinazotoka kwenye mji mmoja. So hatimaye TFF yamtangaza refali wa kiama hakimu wa siku ya mechi ya Simba na Yanga. Kumekuwa na ukimya mkubwa sana, nani atakuwa Pilato katika mchezo wa kesho? So refali wa Simba na Yanga ameshatangazwa, lakini mjadala mkubwa sana uliokuwa umeibuka hivi juzi, CAF walitangaza listi ya marefali bora barani Afrika, yani kila nchi walimwonyesha refali bora katika nchi husika. Cha kushangaza, mpaka Somalia wana refari bora, lakini Tanzania hajatajwa refari bora, huku Kenya akiwakilishwa na refari bora mwenye beji ya FIFA anafahamika kama kwa jina la Peter Oweru. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, Peter Oweru ni refari mwenye daraja la juu kwa CAF pamoja na FIFA ambaye pia alichezesha mchezo wa Simba na Nkana Red Devils, mchezo ulioisha kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Refari mwingine ni kutoka Burundi anaitwa Pacific Ndaimaimun ambaye alichezesha pia mchezo wa Simba na FC Platinum ya kule Zimbabwe. Refari watatu anaitwa wa kutoka Rwanda anaitwa Samuel Uwikandu ambaye pia wamezua mjadala mkubwa. Kulikoni ligi kuu ya Tanzania Bara ni ligi yenye mvuto mkubwa sana, lakini cha kushangaza malifali wetu wakina Ramadhani Kayoko na wengine wengi hawaitwi kunako ligi kuu ama mechi zile za kimataifa zinazohusu CAF. So kumekuwa na mjadala mkubwa sana, kulikoni marefali wa Kitanzania wamekuwa chini ama kuna kitu wanakosa? Wadau wa mambo wanadai ya kwamba huenda sababu ya rushwa inawafanya baadhi ya marefali wa Tanzania kutoka kwenye weledi, yani professionalism. Mimi naitwa Big Boy John, ndugu yangu. Pilato alefa mechi ya Simba na Yanga ameshatangazwa rasmi, so swala ni kusubiria kesho kuanzia majira ya saa 11 ya jioni pale kunako dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Wenyewe wanasema moto utawaka. Ladies and gentlemen, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy Joe.